Safari ya kuelekea katika uga wa Kasarani wa naibu wa rais Rigathi Gachagua ulianza asubuhi na mapema alipoanza kunyoosha misuli akiwa na hari ya kuapishwa. Baada ya kukamilisha kujiandaa, naibu wa rais Rigathi Gachagua alifululiza katika uwanja wa Kasarani. Hapa alialikwa na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Wakenya kwa furaha, shangwe na vifijo wakimkaribisha naibu wa rais uwanjani.
The Deputy President-elect of the Republic of Kenya, accompanied by
Baada ya kuwasili kwa Rais William Ruto, shughuli ya kula kiapo ilianza. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua akiwa wa pili kula kiapo baada ya bosi wake.
Request Mr. Deputy President-elect to repeat after me. I
Hafla hiyo ikiongozwa naye msajili wa mahakama Hannah Madi aliapa kuwatumikia Wakenya kwenye ofisi yake mpya bila mapendeleo. Hapa akielekea kutia sahini ikiwa ni ishara ya kukubali kuwatumikia Wakenya.
Kenya
in the office
in the office
of the Deputy President
of the Deputy President of the Republic of Kenya,
that I will diligently discharge
that I will diligently discharge my duties
my duties and perform my functions
and perform my functions in the said office
in the said office to the best of my judgment,
to the best of my judgment,
that I will
Katika hotuba yake, naibu wa rais Rigathi Gachagua amepongeza Wakenya kwa kuwaamini katika uchaguzi na kuwa wako tayari kuongoza taifa pasi na kukandamiza Wakenya.
I want to thank the people of Kenya for their resilience and for their determination, for rejecting to be intimidated, for rejecting to be coerced, and for saying that the will of the people is supreme in this republic.
Naibu wa rais Gachagua akionekana kufufua vidonda walivyovipata wakati wa kampeni, akiahidi kuwa taasisi zote za serikali zitakuwa huru.
Is that we have inherited a dilapidated economy that is facing almost an economic shutdown, and start work from day one to liberate this country economically and put it back to where President Mwai Kibaki left us 10 years ago. I want to tell the people of Kenya that today is a great day. Freedom is here with us. Freedom is here with us. Kenya, from now, you don't have to talk with each other through the WhatsApp for fear of being recorded and persecuted by state agencies.
Naibu wa rais Rigathi Gachagua anaingia madarakani kwenye ofisi hiyo kutoka ofisi ya mbunge wa Mathira. Brian Nzioki, Runinga ya Undugu.